Mtazamaji, bila shaka nimo katika shule ya Sacred ya Mukumu ya wasichana, ambapo sasa hivi niko katika lango kuu la shule hili, ambapo tutakuwa tunakuletea kuna mkutano ambao unaendelea ya washikadau katika shule hii, akiwemo seneta kaunti ya Kakamega Boni Khalwale, mama mbunge wa kaunti ya Kakamega Bi Elsie Muhanda, pamoja na usimamizi wa shule hii ya Sacred ya Mukumu, ambao wanaweza tu angazia ama kudadafua suala nzima ambalo limekuwa likigonga vyombo vya habari kuhusiana na kuchipuka kwa ugonjwa ambao hadi sasa hivi chanzo ama chimbuko lake halijajulikana hadi sasa hivi.
Angalia 18.
Na kwa hivyo mtazamaji, itakuwa tunakufahamisha tu atakapotoka katika mkutano ambao unaendelea sasa hivi, tutakuwa tunakufahamisha rasmi ni kipi labda watakuwa wameelewana kuhusiana na suala nzima la shule hii, ambapo umesikia katika vyombo vya habari na vile vile katika maeneo tofauti katika mitandao ya kijamii kuhusiana na vifo ambavyo vinakisiwa kutokana na ule ugonjwa ambao ulitokea majuma mawili yaliyopita. Na hadi sasa hivi tulipozungumza na usimamizi wa shule hii ya Mukumu, wameweza tuweka bayana kwamba usimamizi wa shule hii ukiongozwa na mwenyekiti wa bodi na vile vile mwalimu mkuu wa shule hii Bi Frida Ndolo, ni kwamba wanafunzi 341 hadi Jumajana walikuwa wametumwa nyumbani, wengine kupokea matibabu na vile vile wengine wako wamerejea shuleni. Na sasa hivi tetesi ambazo zinaendelea kuchipuka ni kwamba wanafunzi wawili wameweza fariki ama wameweza aga dunia kutokana na katika hali tete kunradhi, na hilo swala ambalo limefanya wanahabari wote tuko katika shule hii angaa baada ya kikao ambacho kinaendeshwa na usimamizi wa shule hii, Seneta Boni Khalwale na mbunge kina mama kaunti hii Bi Elsie Muhanda. Atakuwa bila shaka mtazamaji, tunaweza kupatia ripoti kamili watakapomaliza kikao chao, ni kipi ambao kitatokea katika mkutano huo. Na ukimsikiza Boni Khalwale tulipokuwa katika hospitali ya rufaa ya Kakamega Jumajana, aliweza bayana kwamba anataka shule hii iweze fungwa mara moja. Kwa hivyo akisema kwamba huenda hilo iwapo mkutano huo utazaa matunda, hatujui kama shule watafikiana kwamba shule itafungwa kwa muda, angawa wanafunzi na wazazi waweze kujipanga, ama wazazi kupeleka wanafunzi nyumbani kuwatibu katika kupata katika matibabu zaidi, ama ni kipi ambacho kitajiri baada tu ya mkutano, kikao ambacho kinaendelea sasa hivi. Kwa hivyo mtazamaji, usitoke, usibanduke pale, tutakuwa tunakuletea taarifa kenye kenye ama taarifa kamili kutoka katika shule hii ya wasichana ya Mukumu, ambapo vyombo vyote vya habari vimeweza kita kambi maeneo haya, ikiwemo vya vitengo vya runinga na vile vile wanahabari katika sekta zote wameweza fika hapa. Kwa hivyo tunatarajia kikao mahususi na seneta na mbunge akina mama na usimamizi wa shule hii. Na kile kitu ambacho ama swali ambalo linachipuka ni kwamba iwapo shule itafungwa kwa dharura sasa hivi, wanafunzi, wazazi wako tayari na nauli ya kuwachukua wanafunzi, ama ni kipi ambacho kitajiri? Na umeona wanafunzi wakichukuliwa na wazazi, mmoja, wawili, watatu, wakiweza toka katika shule hii wakichukuliwa labda kwenda katika matibabu zaidi. Na tukiwa tumesimama hapa, wanafunzi wawili wameweza letwa hapa, mmoja akiwa amebebwa katika machela na wakiweza kimbizwa katika hospitali. Kwa hivyo hatujui, labda tutakuwa tunawauliza usimamizi wa shule hii uweze kutuambia ni kipi ambacho kinaendelea ama ni kipi ambacho chanzo cha swala hilo. Kwa hivyo kutoka kwangu sina budi kusema asante sana, akiwemo mpiga picha wangu Bwana Wycliffe Odera na vile vile na wenzangu ambao wamefanikisha taarifa hizi. Kwa hivyo mtazamaji, usiende mbali, tutakuwa tunakufahamisha mengi zaidi. Lakini ukiangalia unaona wanafunzi wanatoka nyumbani, kuna wale ambao wanatoka hospitalini wanaingia. Hii ni saa ngapi? Saa 3 na dakika kadhaa masaa ya Afrika Mashariki. Lakini ukiangalia kuna wale ambao wanatoka nyumbani, kuna wale ambao ni wagonjwa na vile vile kuna wale ambao bila shaka wanaweza kuingia katika shule hii. Kwa hivyo mtazamaji, nitakuwa narejea baadaye angalau kupatia taswira kamili ya shule hii na kipi ambacho labda kitakuwa kinaendelea ama kinajiri baada ya mkutano na wanahabari na usimamizi wa shule hii muda usiokuwa mwingi. Kama huja subscribe fanya hivyo, kama huja like fanya hivyo, comment, share ili uweze kupata taarifa zinapochipuka. Thank you so much. Back to studio.